Let's go to the word of the Lord. Na nitasoma kutoka kwa kitabu cha Matendo ya Mitume 26 kuanzia 14. Acts 26:14. Tukaanguka nchi zote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli. By the way, unaona si lazima Mungu akuongelesha na Kiingereza, eh? Saul was a very learned guy. But the Lord chose to speak to him in his mother tongue. So hii kujiwekea, anyway, ni utiaji. Me, I can't preach in Kiswahili. Me, I can't preach in Kikuyu. Kama Mungu anaweza kuongea Kiebrania. Anyway, let's read. Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe unani? Wewe unani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka, usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo, e Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Nataka nizungumze nawe mchana huu wa leo kuhusu pursuing your destiny, kufuatilia hatima yako. Hatima, destiny. I think Kiingereza ndio tunaeleangwa hiyo neno vizuri. Ni vizuri tuelewe hivi, in the final analysis of life, wakati mambo yote yameisha, swali lile kubwa haitakuwa ulianza maisha wapi ama ulizaliwa wapi ama hata ulizaliwa kwa njia gani, lakini itakuwa ni ulimalizia kwa njia gani na ulimalizia wapi. For example, if you look at a man like Samson, kuzaliwa kwake kulikuwa na mambo mengi sana ya kinabii. I mean, malaika wanakuja, wanatokea mama yake. Mama anakuja anaambia mzee, kuna malaika alinitokea. And the man being a real man, kasema siwezi amini hiyo maneno, ambia huyo malaika akuje kesho wakati mimi niko. Wacha maneno ya kuanza kusema Mungu alikuzungumzia peke yako. Kama alizungumza jana, azungumze leo mzee akiwa. Wazee oye. Yeah, usianze kusema alikuzungumzia jana kwa mkutano ya wamama. Mwambie azungumze leo ukiwa. Anyway, baba ya Samson, he wanted to hear for himself. So malaika akakuja tena akawaambia kuna mtoto atazaliwa anaitwa Samsoni. Nataka uone kuzaliwa kwake kulikuwa on a very high note. Lakini mwisho wa Samsoni it was on a very low note, ya kwamba alikufa well akitekeleza, kwa sababu tunaongea juu ya hatima, alijaribu kurudi kwa destiny yake ambayo ilikuwa ni kupigana na Wafilisti, lakini akakufa akijaribu kuitekeleza sasa, but I don't believe that was how God had planned it to be. He died in a disaster. He died, in quotes, a failure. Yet alizaliwa kwa njia kuu sana, if you like. Lakini kuna watu wengine hata kuzaliwa kwao hakukujulikana, hata wengine hata hawajui walizaliwa lini. Wacha wewe unashinda ukisema hata niko na birth hour, wacha na birthday. Najua nilizaliwa 11:59 p.m. na nilizaliwa Kenyatta National Hospital. Wacha wewe ulizaliwa kwa wheelbarrow hapa mama yako akipelekwa hospitali. It doesn't matter really where you were born and how you were born. In the final analysis, the big question is, how did you finish your calling here on earth? Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio huwa tunaita destiny.
Saul ambaye alifanyika Paul later, kwa sababu maandiko yanasema kabla nikuumbe katika tumbo ya mama yako nilikujua. Mungu alikaa mbinguni kwa hekima yake akajua nitahitaji mwanadamu ambaye ataenda Asia yote akihubiri Injili, akitoa watu, vile hayo maneno yanasema, akifumbua watu macho, akiwatoa kwa giza kuwaelekeza kwa nuru, akileta msamaha wa dhambi. In short, ninataka mtu ambaye atahubiri Injili, na Mungu katika hekima yake akaformulate a package ambao iliwekwa ndani ya kiumbe kinaitwa Sauli. Mungu alikuwa anajua vile nimemuumba, personality yake, kila kitu chake, including hata kabila lake. Wacha kuanza kusema mimi angalau ningezaliwa hiyo kabila ingine, ningezaliwa hata ngozi tofauti, ningezaliwa Marekani, kwa nini nilizaliwa Afrika? God knew, he fashioned you for your destiny. Hiyo unajaribu kukopi ni ya watu wengine. Kama Mungu angetaka uzaliwe huko, ungezaliwa huko. Na ungekuwa vile unakaa. Hiyo light skin unataka ungekuwa nayo, na ungekuwa sasa unatamani dark skin. Si hata wao wanatamani, kwani wanakujanga kushinda wamelala hapa Mombasa ati wachomeke na jua wakuwe weusi. Na wewe unameza madawa na kujipaka ingine ili ukuwe mweupe. Sijui mwanadamu anatakanga nini. I mean, everywhere you go, you'll meet people running in the opposite direction. Wenye wako katika ndoa wanasema get me out. Wako katika ambao hawajaolewa wanasema get me in. Sasa mnagongana kwa mlango, wenye wanataka kuingia na wengine wanataka kutoka. But the truth of the matter is, either way, utakuta kuna wale walitambua kile Mungu amewaitia na wakaanza kuitimiza. Praise the name of the Lord. Saul was wired by God before he was born to be an apostle. But look at his life. Kwa sababu ya mambo hapa na pale, mengine ambayo nitakuonyesha, akajikuta badala ya kuingia katika hatima yake, sasa ameingia kupiga kile ambacho alikuwa ajenge. Because in the final analysis, Paul began to build kile ambacho aliishi, alitumia muda mwingi akibomoa, only baadaye kutambua kumbe chenye nilikuwa nina oppose, hicho ndicho kilikuwa actually nimeitwa, nimeumbwa ili kuitengeneza. Na hapo ndipo sasa story mahali tumesoma, hapo ndipo story yake imeanzia. Siku hiyo alikutana na yule ambao tunamuita the destiny changer. I like that song. It's only God who can change the leopard's skin. Why? Because he's the one who created the leopard. So kama hiyo inaitwa nini? Chui, kama inahitajika kubadilika ngozi, mwenye aliumba akona ngozi ingine spare, anaweza kuivalisha. He's the only one who can change the Ethiopian. Unajua kwa nini walikuwa wanasema hivyo? By the way, do you know why that statement is in the Bible? Have you ever wondered kwa nini maandiko yanasema, inauliza hiyo swali? Can you change the leopards, zinaitwa nini? Spots? Or can you change the color of the Ethiopian? Do you know why that thing is in the Bible? Ama unaonanga tu ni fun. Nabii alikuwa ameboeka, akaanza kucheza na maneno, tunacheza na maneno. No. It is because much of the Bible ilikuwa ina rotate around Middle East. Waisraeli, Wafilisti au ni Waarabu. Lakini wakakutana na another creature from Ethiopia. You understand what I'm talking about. Ethiopians are Africans. Kwa sababu naona ushikanishi hata. So wanaona kama huyu ni mchafu. So wamejaribu kumsugua akuwe mweupe kama wao, wakakuta ai, huyu hawezi kuwa mweupe. That's why that statement is in the Bible. Can you change the spots of a leopard, or can you change an Ethiopian to become a white man? And the answer to those questions is no. So why are you trying to change yourself from an Ethiopian to something else? But then when you look at how now God works, kama Mungu angetaka yeye mwenyewe asikie leo, nilikuumba kama leopard and I have changed my mind, nataka ufanyike Mnyama mwingine. He has a capacity. It's only him who can change a leopard to be something else because his power is infinite. So hata kama kile uliumbwa ufanye katika hekima yake, akifikiria anataka something else, anaweza kukubadilisha ufanyike hiyo. Lakini sasa Paul, or rather Saul, amekuwa wired na Mungu ili akuwe mkombozi wa watu. Badala ya hiyo amefanyika kuwa muuaji wa watu. Anazunguka Damascus kila mahali akiua Wakristo, yet yeye ndiye Mungu alikuwa amekusudia miaka 2000 baada ya huyu jamaa kuzaliwa, watu watakuwa wanasoma habari yake na wanasema the Bible says. Kwa sababu every time unaposoma Waefeso, Wagalatia, Wakorintho, unasema ati Biblia inasema. Unajua hiyo ni barua ya mtu alikuwa ameandikia watu. Hiyo ni email ya mtu. In fact hiyo ilikuwa due, or rather inaitwa nini? Dew of Heaven devotional. Hiyo nini yote unaona ati imeandikwa hapo ati Mungu alipeana wengine wakuwe apostle nini nini. That was just a chapter ya one of the devotionals ya Paul. Lakini leo unaquotingi ukisema the Bible says. You see how great a destiny this man had in the mind of God. Lakini kwa sababu ya kakitu kadogo tu akawa amemiss hiyo step, akajikuta badala ya kuandika Biblia in quotes anaua Wakristo. And that's why sasa naye Mungu katika rehema zake akaona let me use drastic means to get this guy back to his destiny. And that's why wakati Mungu alikutana na yeye, hata maneno ambayo alimwambia ni vigumu kwako kupiga mateke, najua mchokoo itakushinda, misumari. Why? You are fighting against the destiny that I had for you. And let me tell you this, kabla nikuonyeshe vile ambavyo unastahili kuingia katika mpango wako. Saa zingine uchungu mwingine ambao unasikia si shetani. Because this guy, vile Yesu anamwambia, hiyo uchungu alikuwa anasikia kupigana na misumari, si shetani alikuwa anasumbua yeye. Maandiko hapa anasema ni mimi Yesu. So like I normally say, sometimes unahitaji uanalyze, uite auditors, external auditors, wa audit hiyo mauchungu iko kwa maisha yako, utakuta ingine si ya shetani. Ingine hata si hao watu unasema hao watu wananichukia. Sijui hao watu wananichukia kwa nini. Sijui hata majirani hawanipendi. Sometimes hata shida sio hao. It is because you are walking against your destiny, na ni kama kupiga mateke misumari. And that's why unakumbuka mtu kama Balaam, ukienda Numbers 22, 22, 24, Balaam ameambiwa na Mungu, wachana na wale watu. Wewe ninajua hata kama unijui wewe ni mchawi. Wale watu ni watoto wangu. It is not your business to try to oppose what I am doing in their life. So wewe kaa kwenu. Balaamu ni nani? Kwa sababu ya hapa akaanza kuambia waliotumwa, hebu fanyeni hivi, laleni. Asubuhi tutaona kama tunaweza enda na nyinyi. He already knew the will of God, ya kwamba Mungu amesema usilaani wale watu. But he's trying to find a way. So akaenda. Maandiko yanasema aje, akiwa kwa njia, malaika akasimama mbele yake. Yeye haoni, he was blinded by his love of money. Haoni mpaka kabisa malaika amesimama hapo. And I believe malaika anastahili kuwa mkubwa sana. How could Balaam miss that? We always associate angels with the big size na brightness. Balaam never saw that. Unaonanga ile saa zingine kwa cartoon mtu anachorangwa akiwa macho imechorwa sign ya dola. He never saw the angel. Alikuwa ameona, alikuwa anaona dola. Hata akiona hiyo barabara tu alikuwa anaona dollars, shilingi, plot, maguta maguta. Alikuwa yani macho yake hakuna kitu ingine naona. Malaika amesimama na upanga, punda inaona, yeye haoni. That is how blind you can be when you miss your destiny. Wakati unaona watu wanakimbiza useless things, mtu badala ya kufanya kazi na Mungu alimuumba, he brought you to earth akiwa ameprepare to make money. Sasa badala ya hiyo you get now diverted to other things.
Ungojea watu wengine watengeneze pesa, wewe ukuje kukula. At the end of the day you are blinded. Hata punda akawa afadhali kukuliko. Kwa sababu punda alikuwa anaona hapa kuna malaika. Balaamu haoni, yeye ni kuchapa punda. Ni wangapi wanaendelea kupiga punda yao na haiendi? Ni kuchapa ka biashara kasonge. Na Mungu anakuambia wewe si wa biashara, toka huku. Wewe ni wa kitu kingine. Unajisukumia kwa kazi na wewe ni wa biashara. Unafutwa na huyu bosi, unasema huyu ananichukia. Unaenda kwa huyo mwingine, anakutukana bure tu. Ni punda yako haitaki kwenda, inakwambia toka hapa. Can't you see kuna, in fact malaika anamwambia, it is me who is opposing you because your way is perverse. Njia yako sio ile nilikukusudia. Balaam, hata kama hujaokoka, kazi yako si kulaani watu wangu. Enda ukaroge wale ambao si wangu. Lakini anyway, you need to understand the Old Testament was exclusive to Israel. So Mungu alikuwa exclusive ni Mungu wa Israeli. So watu wale wengine mkirogwa shauri yenu. Mungu alikuwa tu, si Balaamu kwani alikuwa anakaanga bure? Si alikuwa anaroga watu kila siku? Na Mungu hakuwa na shughuli, wewe roga hao, lakini hawa wachana na wao, hawa ni wangu. No, there is no witchcraft. Mungu hakusema there is no witchcraft against other people. Alisema there is no witchcraft against you, Israel. So Balaam, destiny yako ni kuroga watu wengine. Si hawa wanaitwa Waisraeli. Lakini sasa malaika anasimama mbele yake. Some of the pains you experience ni kwa sababu you are going the wrong way. By the way, some of these things, until you realize kile Mungu anataka ufanye, kwa wengi wetu itabidi akugonge kama Sauli kutoka kwa farasi, itabidi punda yako igonge ukuta kabla ufunguke macho utambue that was never meant to be my destiny. Mimi nilikuwa ninastahili kuwa mahali pengine. Bwana asifiwe. Now, let's go back to the story of Saul because I want to use it to show you how you can pursue your destiny. Now, from the story of Paul, I'll give you several points to show you how you need to pursue that destiny. Number one, deal with your fear of challenges and opposition. Lazima upigane na hiyo uoga ulio nayo ya kuogopa changamoto na pingamizi. I'm using the two because sometimes unakuta wakati unaona mambo kinyume na wewe. Na by the way, ukiangalia hapo Mungu anamwambia arise therefore, kumaanisha tayari uko chini. Najua tayari umegongwa uko chini. Sasa anamwambia sasa challenge ya kwanza, enyewe unastahili kuenda mahali mbali, lakini already uko flat, umeanguka chini, sasa amuka. Hiyo ni changamoto ulio nayo. Then anamwambia nitakuokoa kutoka kwa watu wako na kutoka kwa watu ambao ninakutuma kwao. In other words, si ati ninakutuma mahali ambapo hakuna shida. Kama kuna kuokolewa na Mungu, kwani unaokolewa kutoka nini? No, think about it. If the Lord tells you I will save you from, there is something you need to be saved from. There is a danger somewhere. Kuna hatari hapo. Na of course tunajua kwani mara ngapi Saul ilikuwa inabidi hata atolewe na kikapu, apostle mzima anawekwa ndani ya kikapu kama nyuni, na anateremshwa kwa ukuta. Mara nyingine anapitishwa na watu usiku, anatoroshwa kwa sababu Wayahudi wanataka kumuua. You remember hata aliposhikwa, maandiko yanasema Wayahudi 40 wanaume walienda kufunga na kuomba. Wewe hata una watu wamesha kuombea dakika moja. Can you imagine 40 men fasting? Wanasema hatukuli mpaka tuue huyo jamaa. Na si kifo ya kiroho, ni kifo ya kabisa. Mpaka Sauli, na kijana mwingine anasikia hiyo ripoti, anaenda anaambia Sauli. Sauli anaambia komanda, huyu jamaa kuna watu wamesema hawakuli mpaka wamuue. And you know that's a dangerous vow. Kwa sababu sasa njaa ikizidi sana tunasema sasa mimi niendelee kuumwa na njaa na kizuizi ya kukula ni kuua huyu jamaa. Sisi tutamtafuta usiku na mchana tumuue. Na maandiko yanasema akapewa askari. You just go to Acts and you'll be surprised. Alipewa sijui 1600 soldiers to guard him because When you have 40 guys who are fasting to kill you, you'll need more than KDF, my friend. Utahitaji KDF, KFC, na KCC and every other thing. He had real challenges. Lakini Mungu anamwambia aje? Nitakuokoa kutoka kwa watu wako na watu wa mataifa. Anaanza na kumwambia inuka. Shida ya wengi kutofuata destiny yao ni wanaanza kuona niko na changamoto hii, nitafuata aje hiyo destiny na niko chini, nitafuata aje hiyo destiny? Sasa unaniambia mimi ni wa kuhubiria mataifa, watu wangu wanataka kuniua. Hapo umenituma ninaenda Ephesus. Unajua Ephesus ndio anaandikia watu wengine, anawaambia sitaki msahau shida tuliyopata Efeso. Anasema we despaired of death, of life. Na mahali pengine anasema kama nilipigana na wanyama. That is not euphemism. Hiyo sio lugha ya mzaa. Historia inasema, unajua sasa Warumi walikuwa kwa sababu ya kupenda entertainment, na vitu za kuwasekesha. Na leo tumehubiriwa mambo mengi. You know, the more we love entertainment rather than serious things. Warumi walifika mahali wameona wanaume wakipigana, wakacheka, wakaona hiyo haiwachekeshi tena. Wakafika mahali wakaanza kuchukua Wakristo, wanawatupa kwa the same arena na wanawavalisha ngozi ya kondoo na wanafungulia mbwa mwitu, ili mbwa mwitu wadhani hii ni kondoo, wanawafungulia simba. So wakati Paul anasema if I fought with beasts in Ephesus, this was not, hakuwa anaongea juu ya beasts za kiroho. Hii ni masimba ya hapa Amboseli ndio inaachiliwa, na alipigana na wao and he came out alive. Watu wakacheka, but the guy came out alive to fulfill your destiny. Because you know what? Until you fulfill your destiny, no one and nothing can remove you from this earth. Hallelujah. Na ukijua hivyo utaacha kushinda ukisumbuliwa na watu. Na kuambia haya maneno ili uone Paul alikuwa na changamoto na pingamizi kila mahali. Wewe unashinda ukisema nitaenda aje, nitatimiza destiny yangu, hatima yangu aje, na nitatupwa kwa simba, tayari nimeanguka chini. Yesu anamwambia amuka, rise up from those challenges. Ni kweli kabla ujue destiny yako ni kufanya mambo fulani, ulitepatepa, ukaanguka chini, ukajikuta hukusoma na sasa time imeisha. Amuka kutoka hapo, my friend. Unaweza jipeleka sasa shule. Ulitoroka ile ulilipiwa na baba yako, sasa amuka ujilipie shule, usome ya Gumbaro ili utimize destiny yako. Bwana asifiwe sana. Amuka from there. Yesu alimwambia amuka. Challenges will always be there. I tell you the truth. Watu wale ambao wanatimiza destiny yao ni wale ambao mahali waliamkia walipata kuna changamoto, kuna pingamizi. Na by the way, si hata Mungu ako na opposition. Kama hujui hivyo. Ako na jamaa wa opposition ambao wanaitwa Saitani, na amejaribu kumwangusha tangu zamani na hajaacha mpaka leo. In fact ndiye anakuingilia kwa sababu anaona sasa siwezani na Mungu, acha niingilie watoto wa Mungu ili at least Mungu asemange huku niangusha, lakini aaibike watoto wake wakianguka. Lakini kama alishindwa huko juu mbinguni, hata hapa hatatoboa unless wewe ukubaliane na yeye. Na mimi sitaki kukubaliana na yeye. So pingamizi, changamoto zitakuwa, lakini bado destiny yako lazima utimize. Utaanza kusema sina pesa, inuka kutoka hapo. Who told you you need money to fulfill your destiny? But then, why do we think we need money? Or rather, money is the only thing we need. Unajua kuna mambo mengi sana unaweza fanya bila hata pesa. Lakini sasa wewe umekaa hapo unasema sasa ninajua destiny yangu ni hii, lakini sina pesa. Ukianza kutimiza hiyo destiny, pesa itakuja tu, itakukuta huko kwa destiny somewhere. Ati sina masomo, hata Bill Gates hakusoma. Na sikwambii utoke shule. Wewe si Bill Gates. Yeah, you know, we need to be careful tukianza kutaja watu kama hao, kwa sababu sasa watu wanataka kusema oh, Steve Jobs, Hakusoma, Bill Gates hakusoma, fulani wa fulani hakusoma. They are not also telling you about the millions of others ambao waliacha kusoma kama Bill Gates and they are nowhere. Kwa nini unaona tu huyo mmoja? Ati huyo ndiye hakuenda shule? Unadhani watu wangapi hawakuenda shule na leo wana regret? So don't just look at life from such a simplistic way of thinking. Wherever you are, kuna changamoto. Sijui kuongea. Musa si alikuwa anaambia Musa, sasa how can you send me? Mtu kama mimi, Musa. Nimekaa nikichunga kondoo miaka 40 kwa desert, mahali hakuna watu. Na by the way, let me tell you, unaweza kosa kuelewa hiyo kitu until ujikute in a situation na hujaongea na mtu yeyote for a few days. Utajua kwa nini Musa alikuwa anajua anasema sijui kuongea. This guy amekuwa akisikiliza kondoo me, me, me for 40 years. Wakati anaitwa na Mungu anashindwa sasa hata nilisahau kuongea. Nitaongea aje? Lakini Mungu anamwambia mimi ndio niliumba mdomo na mimi ndio ninaweza kukupea mdomo mwingine if necessary. Lakini mwito wako ni kukomboa wana wa Israeli. Musa akaanza kusema hapana, mimi naona siwezi. Ni changamoto hizo anaanza kuraise. Kama wewe na mimi. Sasa unaniambia Mungu mimi naweza fanya hivi, lakini mimi hiyo siwezi. Mpaka Mungu anakasirika anamuuliza kwani ni nani aliumba mdomo? Musa anasema ninajua ni wewe lakini si utume nani? Aaron. Aaron anaonekana kama anaweza hii maneno. Wachana na mimi. Mpaka Mungu akasirika akamwambia okay, nimekupea huyo Aaron aongee kwa niaba yako. Lakini ungekubali mimi nipelekane na wewe, ni ungeongea kama kasuku. Ninajua mahali naweza finya hivi. My friend, utaongea kama kasuku hata kama uongeangi. And by the way, I want you to see how wakati unaruhusu changamoto zako badala ya deal nazo, ni nani aliletea Musa shida ile mingi? Ni Aaron. Kwa sababu sasa Mungu anamwambia unajua Aaron is your responsibility. Mimi nilikuita peke yako, ukajifanya utaki, ukachukulia mtu yako ya mkono. Huyo mtu yako, hiyo ni responsibility yako. Aaron anaenda anatengenezea watu ndama. Musa akikuja, the guy was very clever. Anaulizwa Aaron sasa, my brother kabisa. Sasa hii ni nini umefanya? Remember what Aaron said. Nilichukua hii kitu, hii dhahabu yao, nikatupa kwa moto na hii kitu ikatokea. Like seriously? Kimiungu inakaa kama ng'ombe, ulitupa dhahabu hivi kwa moto, kimiungu ikatokea. Huyo jamaa anaungana na dada yake Miriam, wanaanza kwani wewe ndio unasikia kutoka kwa Mungu? Unajua ni ile ya by the way Musa, nakujua sana. Unajua wewe ni kijana yetu mdogo. Usisahau nilikuwa nakubeba. Nilikuwa nakutoa makamasi hivi. Alafu sasa unaanza kusema let my people go, let my people. Uniheshimu. You should know people. Mpaka Musa anakasirika. At the end of the day, it is because he did not allow God to deal with his own challenges. So, kabla uanze kusema siwezi timiza destiny yangu, jiulize kama Mungu mwenyewe ndiye alikupea hiyo destiny. Ni nini unaona kama kuna changamoto? Aliambia Saul, nitakuokoa kutoka kwa hao watu. Those dangers, those challenges, those opposing things, ni Mungu alikuita, ni Mungu anajua vile atakabiliana nazo. Kazi yako ni mimi ninajua hii ndio destiny yangu, wacha niifuate. Najua God has a destiny for me, niende njia fulani, nifuate a certain career path, wacha niifuate, niache kuangalia changamoto zilizo mbele yangu.
Thank you for joining us on this broadcast. For more information, prayers, or consultations, contact us through the numbers on your screen. You can also visit us on our branch in Egerton. Thank you, and God bless you.